Habari yako?
Mzuri sana mama, habari yako?
Nzuri sana. Naomba nikuulize swali.
Niulize swali mami.
Kwa maisha yako, ni pesa ngapi ushai save ukaona ikiwa mingi sana na ni ya project gani?
Oh, kwanza kabisa naitwa Sandra Kamethinontwara, PO Box 437, Kamekole 1, Ankaloni sublocation, Ankamia District. Na kujibu swali yako, mimi nakwambia ilifika mahali nikaona sina samba na nataka ninunue samba. Nikasema wacha ni save ninunue samba. Mimi mwanaume mzima, yani nikaenda nikafungua savings account. Nikaanza kusave pesa za samba pole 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 pole. Yani out of nowhere nikastukia, yani nimesave 600
Millions.
bana shillings.
Okay.
After kusave hiyo pesa ikafika 600 shillings. Yani out of nowhere kampuni ya Gilbey's inaleta offer, inauza mzinga moja 600 shillings. Yani mimi ilibidi nitoe niende nipige sherehe.
Oishe, pole sana.
Hata usiniambie pole, juu mimi sasa nikawa nasikia kulia. Sijai save hivyo maisha yangu. Ai, mimi sijai save hivyo.
You are a mumu man.
Sijawahi save hivyo manda moja, nikwambie ukweli, sijawahi save hivyo. Sasa nikasema juu pesa ya shamba imekataa kusave, wacha ni save sasa ya kununua gari. Nikajikakamua, nikasema na save ya kununua gari. Inaweza kuwa hii shamba ndio iko na nuksi.
Eh.
Nikasave pesa yangu tena, nikafungua hata account bank ingine, nikaanza kusave, nikasave, nikasave, nikasave. Sijawahi save kama round hii. Mimi sijawahi save hivyo. Hiyo siku mpaka niliitwa mkutano na Kenya Revenue Authority. Wakaniambia umetoa hizi pesa wapi? Nilisave pesa vizuri vizuri ikafika 750
Thousands.
ni shillings. Wewe unatoa millions na thousands wapi? Yani after nimesave mimi ikafika 750 shillings, I mean KFC wakaanza kupika ugali na kuku.
This man.
Like who does that? Na ndivyo mimi napenda ugali na kuku.
Who does that?
Eh, mimi ilibidi niende hapo nitoe ile 750 yangu nikajitibu nikarudishia mwili shukurani. Yaani Kenya hawataki tuendelee, hawataki kabisa sisi vijana tuendelee.
Oshe, hawataki.
Mumu man.
Sasa mara ya mwisho mahali mimi nilisave pesa, sitawahi sahau. Hii naye nilisave mpaka nikaitwa nikaandikwa kwa magazeti. Nikasema gari iko na nuksi. Hmm? Shamba iko na nuksi. Mbona nisisave ninunue nyumba imejengwa?
Continue.
Hmm?
That's nice.
Tunaambiwa kama wale.
Eh.
Sasa mimi nikasave. Sasa nikasema wacha sasa nisisevie kwa mfuko, nikasisave, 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 nikasave, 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 ikafika 1100.
Shillings.
Umejua aje? Hmm? Kusave kufika 1100, hmm? Yani out of nowhere. Timberland ikaanguka bei. As in from 5500 to 1100. Hata kama ni wewe unaweza kataa kununua kiatu.
Na nitanunua kabisa.
Yaani hawataki tuendelee, si kampuni za pombe, si za viatu, si za chakula. Hmm? Mimi nilitoa na nikang'ara juu mwanaume ni timba, mwanaume ni mbao, mwanaume ni kuni, mwanaume ni kiatu.
You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man.
Mwanaume ni kiatu.
Kenya hawataki tuendelee bwana.
Hawataki.
Mhm.
Sasa before uende, niko na swali ya mwisho.
Mhm. Wewe niulize hizo.
Aya, kwa maisha yako, ni nini ushaifanya ukaona imekuwa ni kitu ya ujinga ama ushaingia ushaijipata kwa fight na mtu ukaona hiyo ni kitu ya ujinga kabisa?
Mhm. Na leo ni kama umetumwa kwangu. Mimi wacha nikuambie. Hmm? Wacha nikuambie. Kuna vita niliingia nikaona ni ya ujinga sana. Siku moja nimeshikwa na haja kubwa. Nikaingia kukunia kwa kichaka.
Allah.
Kumaliza kukunia hivi nikiamuka nikifunga trouser yangu, yaani kumaliza kufunga trouser hivi. Hmm? Kuangalia nyuma, naona kuna mwanaume ako na kambagi asa okota mafi yangu. Hmm?
Sasa ulifanya nini?
Tulilimana mangumi, tukalimana mangumi, tukalimana mangumi. Yaani namuuliza wewe unapeleka wapi sonde yangu? Yaani anauliza kwa nini wewe unakuja kwa sonde kwa kichaka? Yaani nilikuwa na mlima ngumi anaangusha kale kambagi. Mimi naenda kuchukua nitoe mavi yangu. Yaani tulilimana mangumi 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 mpaka watu ilibidi wakuje. Yaani ilibidi ni defend. I never knew I would defend my shit.
Sasa kulienda aje after hapo?
Si watu wakakuja akaulizwa, wewe sasa umetoka wapi? Mbona unaiba mavi ya mtu? Na mimi namuuliza wapeleka sonde yangu wapi? Yaani wacha nikwambie hii Kenya watu ni warogi.
This man.
Hii Kenya watu ni warogi. If you told me I haven't defend my shit, I will never have said yes.
Tulilimana mangumi hapo, watu wakakunja wa kijiji, oh ni nini, oh ni nini. Akauliza unapeleka wapi sonde ya huyu? Na mimi nikamuuliza unapeleka wapi mavi yangu? Ah, watu ni warogi sasa. Watu ni warogi.
Sasa ulienda na shit yako?
Silibidi nichukue niweke kwa mfuko niende naye kwangu nikadispose kwangu. Mimi hata sijaipigana vita embarrassing kama hiyo. Madam sijawahi kusema ukweli.
Eh, na yenyewe that's embarrassing.
So embarrassing.
Mbaya sana.
Unaweka aje shit kwa mfuko?
Wow.